Moja kati ya story ambayo imeenda viral kinomanoma ni story kumhusu mkali Drizzy Champagne Papi Drake all the way from Plus One Marekani. Au sio bwana? So Drake ameweza kuvunja anga la kiburudani kinomanoma kwenye digital platform tofauti tofauti za kusikiliza muziki mzuri duniani. Drake ameweza kuingia kwenye headlines baada ya kuongoza kwa mauzo akiwa kama ni msanii ama rapper ambaye ameuza album nyingi zaidi ama kopi nyingi za albamu yake kule nchini Marekani. Drake ameweza kutajwa kuwa ni miongoni mwa rapper ambaye ameendelea kushikilia rekodi hiyo ya kuuza kopi nyingi zaidi za album zake. So Drake ameweza kutajwa kuuza kopi zaidi ya milioni 8 za albamu yake na kutajwa ni miongoni mwa rapper ambao wanakimbiza kinoma noma. So Drake, moja kati ya sababu ambayo imemfanya azidi kuwa bora zaidi kwa mwaka 2024 ni miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa anafanya, lakini pia muziki ambao umekuwa ukigusa jamii licha ya watu wengi kuweza kumkosoa kuhusiana na mambo ambayo yanamhusisha maisha yake binafsi kama kucheza kamari, lakini pia mabifi hapa na pale, lakini Drake ameendelea kutajwa akiwa kama miongoni mwa marapa ama wasanii ambao wanaongoza kwa mauzo kinoma noma. So naweza kusema kwamba kwa mwaka 2024 Drake ndio rapper ambaye amebamiza mbaya mbovu. Hebu niambie katika marapa ambao anafanya vizuri zaidi kutokea Marekani, Drake ni namba ngapi? Mimi naitwa Middle Brain. Hebu niachie comment yako hapa chini, lakini pia sio mbaya kupita pale Instagram, Facebook, Twitter, lakini sio mbaya pia kupita pale Facebook, Instagram, X yani Twitter, lakini pia TikTok tunatumia Nje ya Box TV, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu tunatumia Nje ya Box TV. Chao chao.